Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba karibuni tena kwenye studio yenu, mnatufata. Kijana wangu kidogo nilimwambia nipe, sijui wanasema nini, wanasema PK kwa lugha ya mtaani. Nipe nikae nafasi ya kuwapokea wageni wangu sawa na heshima yao. Anapokuja ukiniona hapa basi nimepokea kidogo mtu mzima. Kwa hiyo tupo kwa mara ya tena hapa, tunaye mgeni wetu, labda ningependa ajitambulishe mwenyewe kwa majina tu, halafu mimi nitasema mengi kuhusu yeye.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, kwa jina maarufu naitwa Masudi Ismail Samba alias Kibada, kutokea South Africa, Johannesburg.
Mashallah. Kaka Masudi ndio tunaye hapa, yeye sio shekhe. Kaka Masudi ndio tunaye hapa kutoka South Africa, Johannesburg. Amesema alias Kibada.
Naam, watu wengi wamenizoea kwa jina la Kibada.
Kwa nini walikuita Kibada, shekhe wangu?
Naam, katika jina la Kibada lina historia kubwa sana kwa mimi, hususani watu wasiojua ni kwamba nilikuwa nikipenda kuona visenti vile vya zamani, vile vya shilingi 10 difra.
Aha. Aha. Mhm.
Basi hivyo nilikuwa nikiona kila mara lazima nikichukue niviweke kwenye mfuko, unajua hali ya watoto, ili nikanunue pipi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa njo marehemu bibi yangu akasema lugha ya Kinyarwanda, huyu kweli ni rubada, ni kibada, arakundi vibada.
Mhm. Mhm.
Basi njo ikatambulika kuwa Kibada.
Lipokee.
Naam, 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 nalipokea kabisa, nimekuwa nalo, nalipokea.
Kama ulipewa na bibi, lipokee.
Naam,
Kakangu karibu sana.
asante sana Sheikh.
Karibu. Kwa hiyo watazamaji wetu kama mmevyosikia ni kaka yetu Sheikh Masudi Kibada tunaye hapa Bujumbura sasa hivi kutoka South Africa, Johannesburg.
Naam, naam,
Kwa nini nimemuita studio? Nimemuita studio kama utafata video zetu katika kongamano lile South Africa utamuona ni katika niseme manake majeshi wazuri. Nikisema majeshi sio wapambanaji wa silaha wala nini, lakini katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, juhudi ya dini, kujituma kwenye dini.
naam.
Kaka, Allah akulipe kheri na bodi lenu lote zima.
Amina, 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 amina.
Nimemuita studio pia kwa lengo moja, kutanguliza shukrani zetu kwa niaba ya timu tuliokuwa nalo, Sheikh Ismail Gogos, Sheikh Mustafa Songoro, Sheikh Mansur.
Naam, naam, naam.
Kwa kweli Sheikh wangu, Mungu akulipeni kheri.
Amina, amina,
Mungu akulipeni kheri, mapokezi mazuri sana. Na ndio tukaona meda mumpo Bujumbura, si vizuri mgeuze na kurudia South Africa, hatujakuiteni hata kukaa dakika 5 10 hizi studio na ndugu wengine waweze kukuoneni.
amina. Naam,
Kwa kweli iwe ni mfano.
naam,
Mlifanya kitu kikubwa sana.
naam.
Mpendwa mtazamaji, ni kwamba kaka Kibada kuna kitu kimoja alinishangaza sana. Nyumba tuliokuwa tumepokelewa mashehe mle, Shekhe Mustafa ana chumba, Shekhe Mansur ana chumba, Shekhe Ismail ana chumba, mimi nina chumba. Alikuwa anatoka nyumbani kwake, alisimamisha wafanyakazi pale ndani ya ile nyumba, akasema kutoka kuja kubadili shuka na yani kutoa shuka kitandani na kuweka nyingine kwenye vyumba vya mashehe, muda wote wapo hapa, hii ni kazi yangu, sitaki cha mtu mwingine kufanya mimi. Na mengine mengi makubwa. Sheikh wangu, Allah kulipeni kheri.
Amina, amina, Allahumma amina.
Allah kulipeni kheri. Tuliona mfano mzuri sana kwenu, mfano mzuri sana kwenu.
Naam, na ni kwamba tu mimi niseme haikuwa mi peke yangu, tulikuwa na vijana tuliandaa ile shughuli, tukawa na sehemu tunafanya mikutano kila siku, tukafanya mikutano, ikabidi tujadiliane na tupange protocol.
Ndio.
Ikaonekana sasa mtu atakuwa karibu na mashehe ni bwana Ismail Masudi Samba Kibada, mimi mwenyewe na ndugu yetu mmoja anaitwa Abubakar Ramadhan Baba West.
Ndio. Ndio. Ndio, Baba West, Baba West.
Naam.
Naelewa vizuri ni kwamba tulikuwa pamoja na kuwa tuko na wewe nyumbani pale, lakini wakati fulani chai imeingia, tunaitwa sehemu takrima pamekusha pangwa vizuri kutayarishwa.
Naam. Naam. Naam.
Bila shaka kule kuna watu pia.
Naam.
Ni timu zinakuwa zimegawika.
Ni timu kabisa, ni timu.
Na hii chakula kuna wamama huko jikoni wameshughulika. Unaona wote wale, kwa kweli shukrani zetu Mwenyezi Mungu awalipe kheri kazi ile waloifanya, kwa sababu hatukwenda kibiashara, tulikwenda na kauli yake Mwenyezi Mungu, wa man ahsan qawlan mimman daa ila Allah, nani mwenye maneno mazuri kinyume na yule wa kuwaita watu kwa Allah?
Naam. Amina. Amina, amina. Amina ya Rabbi. Naam, amina. Naam.
Fanyeni, acheni, Allah anasema, halafu mkasaidia nyie hayo maneno mazuri yapate nafasi.
Naam.
Mafunzo yetu yanasema man jahaza ghazian faqad ghaza, mwenye kumwandaa mpambanaji basi na yeye kapambana.
Naam.
Unaona, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni kheri na bodi lako lote lote zima.
Kabisa. Naam. Naam, naam.
Shekhe, kaka Kibada, habari ya mtaa wetu pale Bertrams, wana hali gani ndugu zetu pale?
Naam, Bertrams yetu alhamdulillah tuko na hali nzuri, bali tu ulielewa, nilikuwa nakupitisha na kuonesha challenge za nchi gisi ilivyo, na watu mnazoea nchi iliyoendelea, lazima mambo ya crime iwe sana ya, lakini Mungu aliliweka wepesi hapa kupitikana misukosuko yoyote kipindi mashehe wote wako pale kwa ujumla.
Ndiyo.
Naam.
Mtazamaji anayetuona labda anasema Bertrams ndio mtaa mimi niseme ukifika umefika Johannesburg, maana Buyenzi ile ndio Buyenzi, maana ni mtaani kwetu Buyenzi, vijana wapo pale, maana mazingira mazuri sana Bertrams.
Naam. Naam, naam. Naam.
Labda ungewaeleza kwa kirefu Bertrams ikoje?
Kwa kirefu ile Bertrams inaungana na sehemu wanaita Base Valley.
Ndio,
Sasa Base Valley na Bertrams vinaungana, lakini upande wa Base Valley ndio ile sehemu nilikuwa nakuonesha na kuambia tuna barabara na sisi kama zile za nyumbani. Kuna barabara ya kwanza, barabara ya pili, ya tatu, ya nne.
ndio,
Ni kitu kinashangaza watu sana wakija wakiona hivyo.
ndio.
Sawa. Basi kwa ile Bertrams ni sehemu tunakuaga na senta yetu, na ile senta inatusaidiaga kwenye mkusanyiko, hata ukitaka kwenda kukata nywele saluni ziko pale, activities zetu zote. Na hata tukitaka chakula cha nyumbani kuna wadada zetu pale tu wengi kwa ujumla wanatufanyia chakula cha nyumbani, tunakuwa tunakumbuka kumbuka nyumbani kupitia hizo restaurants za nyumbani.
Gereji ile vurugu vurugu za Buyenzi yote hapo Bertrams.
Na upande sasa wa garage inakuja na kuwa Marshall, lakini tena nitoe pongezi sana kwa watu wa garage kwa sababu hawatutupagi hata kidogo.
Ndio. Mashallah,
Tukiwafikishia ujumbe wanaelekea kabisa na wanaitika ujumbe wetu, na vile vile kwenye michango wanajitolea sana.
mashallah, mashallah.
Naam.
Kwa kweli Sheikh wangu, ilikuwa tu imebidi tuondoke South Africa, hasa pale Johannesburg, lakini siri ya ndani ni kwamba mambo yalikuwa mazuri sana.
Naam. Naam.
Shekhe,
Mambo kuwa mazuri Sheikh Jamali, tukumbuke kwanza kitu kimoja, si kwa kujipiga mkifua wala kujisifu binafsi.
ndio, ndio,
Ile naweza kusema ni neema Allah alitujalia, kwa sababu ile kongamano ilikuwa ni mara ya kwanza inapitika, tukawa hatuna experience yoyote, bali tunaenda katika mikutano tunakumbushana, ili huyu anaunga hii, tukiona ni fikra nzuri tunaiingiza mule.
ndio. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Lakini kitu kilichonishangaza dakika ya mwisho tunaenda kuona ukumbi,
Allahu akbar.
tuko na Sheikh Jamal, tuko na Sheikh Hamza, tuko na Sheikh Songoro na tuko na Sheikh Ismail Gogos.
Naam, naam. Songoro na Sheikh Ismail, ndio, ndio,
Basi ile fikra tuliyoipanga pale mwaule ilikuwa kama mida magharibi magharibi, basi ile picha yote yenye mnaona ukumbini tuliipanga tu mwa ule muda na vitu vikakuwa vizuri, alhamdulillah.
ndio. Magharibi, ndio. Mashallah, mashallah, mashallah.
Tukashukuru Mungu, vitu vimepita vizuri. Naam.
Na ndio maana unapoingia alimentation unaweza kukuta ukaona juisi ya chungwa, ya embe, lakini kuna juisi inaitwa cocktail.
Naam. Naam.
Naam, wote mchanganyiko.
Maana mchanganyiko wa matunda. Aha, ile inakuwa na bei kubwa kuliko hizi. Wakati yote labda lita moja moja, lakini ina bei kwa sababu mchanganyiko wa matunda.
Naam,
Pale unajua vitu vili nani, fikra ikapita ghafla kwa sababu palikuwa mchanganyiko wa vichwa.
naam kabisa.
Gogo si alileta fikra, Songoro akafanya nani zake pale, Sheikh Mansur akachangia nini hivyo, na nyie mkaweka nani, tukatoka na kitu kizuri sana.
Naam, naam, naam. Na ile kutoka na kitu kizuri ni swafichi, watu walipendelea sana, hususan kama wewe wanakuona kwenye TV, wanapendelewa kuona live unakuwa pale Sheikh Mansur vile vile na Sheikh Ismaili na Sheikh Songoro. Ni vitu hatujawahi kufanya idha muhadhara au seremoni yoyote ya kidini pakaitika wito kama ule, tena katika siku mbili za kufatana. Sheikh, tulifanya Ijumaa mosi na Jumapili katika ukumbi ulikuwa unajaa.
Jumamosi na Jumapili ndio ukumbi,
Sasa la ajabu pale kwenye ukumbi palikuwepo watu wametoka sehemu Rustenburg.
ndio. Allahu akbar, ndio.
Wale watu wa Rustenburg walifanya kitu kikubwa sana.
Allahu akbar,
Ilikuwa tukianza saa 4, wao basi saa 3, saa 2:30 wako pale.
Allahu akbar,
Tena na hapo la ajabu walikuwa na muhadhara wanapokwisha wanarudia manyumbani kwao penye ni kilomita kama 150, na wanakuja tena na hiyo Jumapili wakajaliwa kuja, wanarudi nyumbani.
Allahu akbar. Subhanallah, wanarudi nyumbani.
Naam, katika hilo kabisa watu wa Rustenburg, Mungu alipe kila la heri. Naam.
Maskini, kilomita 150.
Na mwe mliona tu watu pale kwa ukumbi hamkuijua.
Allah walipe kheri kwa kweli.
Na wandugu zetu wa Pretoria, tuliwatangazia watu mapema.
Allah walipe kheri.
Wa ndugu zetu wa Pretoria ikabidi na wao wajumuike na sisi, lakini tu tuseme inshallah, katika ujio wenu tena, Mungu akiwezesha, tutaweza kutembea hiyo mikoa ingine, itakuwa ni picha nzuri sana.
Inshallah.
Naam, naam,
Inshallah. Mi nadhani kama umevyosema ilikuwa ni mara ya kwanza kuandaa kitu kama kile.
naam, naam,
Na wataalamu wanasema ukimwona mtu amefika basi alikuwa sana huko nyuma. Bila shaka katika kukuakua, naamini kongamano lijalo litakuwa moto sana.
naam, naam, naam. Kongamano lijalo inshallah tumtegemee kwanza Allah. Kweli tunaweza kupanga kisha tukataka kutia mambo mengi tukaja kunania, lakini Mungu apishe mbali.
Ndiyo. Kwa ndiyo, amin.
Kumbe sasa kutokana na hii kongamano ya kwanza tumejifunza na tumepata experience fulani, na inshallah tutafanyia yale yote kazi, naweza pata kuwa wasiwasi.
Allahu akbar.
Naam,
Shekhe, nikikuona ni kumbukumbu inanijia vya vitu vingi sana na vingi vizuri pale Johannesburg.
naam, naam,
Vijana kujituma kwao, mambo ajabu sana.
naam,
Ajabu sana. Wako vijana kutoka huko umesema Rustenburg wakina Saleh. Kwa mtazamaji akinani Saleh, ndio nasema nilifurahi sana, mimi nilijikuta niko nyumbani Buyenzi kabisa. Saleh 13 namba 33 kwa mzee Hussein Baraka pale.
naam, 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 naam,
Fundi mkubwa sana pale na nini kutoka Rustenburg.
naam,
Tulikuwa nao tunao pale.
naam, naam,
Kuna vijana wetu, kijana wa 12 31 amekulia pale. Sasa hivi ni msikiti.
naam, naam kabisa,
Lakini nikisema 12 31, zamani kule nyuma kidogo ilikuwa ni nyumba ya msikiti, shule, alafu uwani panakaa muadhini na hivyo.
ni nyumba ya msikiti.
Yule muadhini ndio baba yake na kijana mwenyewe anaitwa Mzee Masharubu.
Naam, msema Sharub.
Mungu amrehemu kule alipo.
Naam, Allahumma amina,
Kijana wake kutoka Rustenburg kule alitufanyia nani shairi zuri sana.
amin. Naam, naam, naam,
Shairi liliangusha watu majonzi shekhe.
naam,
Wallahi alazim. Mwenyezi Mungu wote wale wahifadhi.
amina, amina.
Alafu la ajabu zaidi, kijana yule kutoka Pretoria ambaye alifungua ukumbi kwa Qur'ani. Qur'ani hiyo nzuri sana iliangusha watu machozi.
Naam,
Wote wale salamu zetu kwa niaba ya ndugu zangu, kwa kweli Allah wahifadhi. Tuliona vitu vizuri sana.
naam, naam, naam.
Lakini la ajabu sana, kale kabinti kadogo kanaitwa Ashura kalituandikia kitambaa cha kongamano kile kwa muda wa usiku, kakakitengeneza ikawekwa tunaita banderole.
Ashura, naam, anaitwa Ashura Banderol.
Ashura kana hali gani kwanza?
Naam, Sheikh, alhamdulillah ameweza kumaliza masomo ule binti akaingia university, sasa hivi yuko university.
Akajambo.
Sasa kwa sisi wazazi tunapenda kuwa tunafuatilia watoto, tunataka kuwaamrisha fata masomo haya na haya na haya.
Maskini maskini, ndio.
Ile fani ya kuandika au kuchora ni fani yake toka zamani.
Vizuri, Allahu akbar.
Sasa tulikuwa tuko na harusi na nini, ye njoo huwa anachora hata wadada zetu hina, anawanani hina.
Maskini anawatayarishia kwenda ukubwani.
Sasa ikafikia hata kwenye masomo kufanya mtihani wa somo la 12, ndio sisi tunaita metric.
Eh, ndio. Aha, aha,
Hapa wanasema examen d'etat.
ndio.
Ile examen d'etat wakamwomba katika ile shule aweze kudesign jacket yao yenye watavaa.
Aha, ndio, ndio.
She alidesign jacket vizuri sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Alidesign jacket vizuri sana. Naam.
Binti yangu Ashura nadhani atapata fursa ya kutufata.
Naam.
Nimesema kabinti kangu ni katika mapenzi, wala sijamshusha sa katika kilugha inaonyesha imani na kiasi gani umejituma kwa yule mtu.
Naam. Naam. Naam kabisa.
Unaona, Kiarabu unaweza ukasema mwanangu, la ibni mwanangu, lakini ukasema bunaya kanangu, inakuwa imeongeza huruma zaidi.
Naam. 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 Naam.
Binti yule alinifurahisha sana.
Kabisa. Naam kabisa.
Na vijana wengine shekhe wangu akina Hilali wote walitukirimu wote hao, na mwenzake Mekitenge,
Naam, Hilali Shabani tuko nayo, wako pale, hawajambo wote kwa ujumla. Na vile vile Mekitenge tukabahatika kumpata pale hiyo siku kwa Hilali, mashallah.
maskini Johannesburg.
Naam.
Subiri kidogo, watazamaji wanayetufuata wakisikia Hilali wana nani? Mtu wa dini shekhe, na kujituma, kupenda mashehe, ukarimu wa kupindukia, na ndio hawa kina Eme Kitenge.
Naam.
Eme Kitenge jina maarufu kidogo, ni alikuwa goalkeeper hapa zamani, ndugu yake Debo Kitenge kama sijasahau, goalkeeper machachari sana.
Naam. Alikuwa goalkeeper wa Interstar Debo Kitenge. Naam. Naam. Naam.
Nimemkuta kule, mimi namuona katika dini hii kwa kweli.
Naam.
Usijinani leo Muislamu mzuri ukamnani mtu, hapana, anaweza kuja kuwa bora kuliko wewe baadaye.
Naam.
Ndio na Hilali huyo beki nadhani hivyo wa Interstar au Inter FC zamani, Inter FC Hilali huyo, unaona wote wale ni vijana wetu wako kule.
Kabisa. Naam. Interstar, ilikuwa Inter FC. Naam.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu akuhifadhini sana, akuhifadhini sana.
Naam.
Kaka Kibada, karibu sana Bujumbura.
Starehe, starehe.
Sijui umekuta tunawashinda nini hapa Bujumbura kwa muda wa siku hizi upo hapa?
Kabisa ni mengi wanayotushinda kwa sababu wako na neema. Kuna neema hapa watu hawaioni, na ile neema ikija kupotea, iko siku watu wataona kama wamepoteza kitu muhimu sana.
Maskini.
Naam. Cha kwanza naweza kuzungumzia simu. Mimi nimeviona vigeni hapa Burundi, mtu unatembea na simu sehemu nyingi, wala hata hakuna watu wa kunyang'anya simu. Unazungumza hata simu iko kwenye sikio, hakuna watu wa kunyang'anya simu.
Kule
Kule kwetu haiwezi kuwezekana, dakika 2 simu imeenda.
nilikuwa na lisimu langu kijana katika vijana wako wale wanawako mna mashehe, shehe shehe, hapana, uweka mfukoni kwa sababu
Naam. Hapa angi. Yaani pale ungepapuliwa ile simu yako, wanaingia kwenye gari wanakimbia. Au wanaweza hata kukutia bunduki kama.
au nasikia anakuja kabisa nakwambia akikuheshimu sana, nakwambia ongea, ukimaliza naitaka maliza ongea, ukimaliza naitaka
Ukimaliza naitaka. Na hali ndio hiyo nampa. Kwa sababu ukigombana naye njoo hapo wanaweza kufyatua risasi.
Na unampa tena, unamwambia mheshimiwa, karibu sana.
Karibu unampa.
Poleni sana, lakini mji mzuri, mji mzuri.
Tumeshapoa. Sasa ninapoongelea neema Burundi hawaioni, ni hiyo ya kwanza nimezungumzia simu.
Ndio, ndio.
Nimekuta Bujumbura watu wanaishi vizuri, watu wana mpaka wafanyakazi wanawasaidia wawili ndani watatu.
Allah, Allah,
Hizi nchi kubwa kubwa hayo mambo hayapo Sheikh.
Allahu akbar.
Itakuwa labda mke wangu ametoka au mke wa ndugu yangu ametoka, unakutana mume kama yuko pale nyumbani, muda unamruhusu anaandaa chakula, au hata unakuta iko anafua. Katika hizi nchi kubwa kubwa hiyo ni kitu kawaida, lakini kwa Burundi mpaka hivi toka tuko watoto nimekuita ni kitu kizuri sana.
Ni kizuri ndiyo, lakini tusikipongezi sana kwa sababu maisha mazuri zaidi ni yale kule mpo, kwa maisha ya nyumbani, kwa sababu ndivyo alivyoishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wake zake wanasema alikuwa anatusaidia hata kusukuma mikate inapoadhiniwa swala huko msikitini na nini, alikuwa anatoka kama vile hatujui, anakwenda kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya huduma za nini?
Naam. Naam. Naam.
Huduma za nyumbani.
Za nyumbani.
Kwa hiyo ni katika maisha ya Kiislamu kumsaidia mke kufanya hili na lile, maisha ya Kiislamu.
Naam, naam. Naam. Naam.
Na leo tunayafanya, lakini kwa njia ya, unajua, mtu akiambiwa na mke nenda ukanitekee maji, Anaweza kupata talaka kwa watu wasiojitambua.
Naam. Naam.
Lakini unajua tunateka maji kwa njia nyingine. Ndio ule mtumishi unateka maji bila kujijua. Ukiwa na gari lako unakwenda Kinju pale unachukua maji ya kunywa nyumbani wewe unaleta.
Naam.
Ni vile vile ungechukua dumu ukaenda baharini.
Unaleta nyumbani. Ni vile vile sasa umeenda kuleta nani?
Ni ule ule mkozi, yani ni mazingira tu yamebadilika system, lakini nani ni ile ile.
Tofauti tu ni ile sababu umeenda na gari. Naam. Ni ile ile kabisa.
Kwa hiyo Sheikh wangu, vipi dini pale? Tulikuta kuna msisimko wa dini wa mama, vijana wanajituma. Vipi mmejipangaje au kunaendeleaje sasa hivi?
Naam, katika msisimko wa dini alhamdulillah upo. Tuna vijana wetu kabisa wanasimamisha sala na wadada zetu, bali miaka iliyopita watu walikuwa hawanani sana hicho kitu, lakini hivi naweza kusema hususan watu wengi alhamdulillah kuna mabadiliko, na mabadiliko yenyewe yalikuja baada ya kuandaa taasisi ya Kiislamu iitwayo Sema Johannesburg, lakini sio yenye iliandaa kongamano.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kongamano iliandaa vijana wote wa pale Johannesburg, wakakusanyika, wakapendelea sasa tufanye hili jambo, tusaidie na sisi.
Mashallah, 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 mashallah,
Njo pale mliona watu wengi sana.
mashallah. Wote wote shekhe, wote siku nani kuhifadhi hata majina yao.
Kamati ilikuwa ni ndefu ndefu, hatukuweza kuitambulisha pale.
Unajua mi nilikuwa nakaa kulia nashindwa, kunani nashindwa, wallahi kwa furaha furaha.
Naam. Yupo kama huyu kaka yetu mmoja kwanza alijitolea sehemu ya kufanya mikutano. She tunaikama mkutano kabla sala la asiri, na tunangoja baadhi ya watu baada ya sala ya magharibi, tunajaa mule, tunapiga kelele, tunaungana fikra, ubishi nini, unajua wa vijana wetu jinsi tulivyo, wala hata siku moja kuwahi kutukebea wala kutuambia vibaya.
Vijana wako vizuri. Unajua wana kitu kimoja, wana kitu kimoja
Na yeye anaitwa Said. Watu wamemzoelea Burundi, kule South Africa kwa jina la Desire, wanamuita Desire.
Desire.
Wallahi huyu ni kijana mwenye alituambia hata mkiendelea karibuni sasa, na mpaka hivi anatuambia tunaanza siku gani mikutano.
Mashallah, Mungu amlipe kheri.
Akisha kuna kijana mwingine tulikuwa naye mara nyingi sana, na yeye jina lake Alfani. Alfani yule bwana alileta sera na kupenda vile vitu, akatuambia basi kuanzia hivi tunamaliza hii kongamano, inabidi kila mtu kila mwisho wa mwezi au anatoa. Wapo wenye wanajaliwa kutoa na wapo wenye hawajajaliwa, huenda watatoa kwa pamoja.
Mwenyezi Mungu inshallah, inshallah.
Hiyo ni siri yake Allah.
Vijana wetu wako vizuri, wako vizuri. South Africa mpaka labda Belgium, sijui Germany, Holland kule Amerika.
Vizuri sana. Naam. Naam.
Hey, katika vikao wana masauti, wanapingana, lakini kitu kizuri wanapingana bila kupigana.
Bila kupigana Sheikh. Na hiyo moja tunaweza kusema alhamdulillah. Kule kwetu kimwanza mtu Sheikh, wewe ndio mwenye kosa.
Wanapingana bila kupigana. Ni kutaka wafike wote, fikra ikiwa moja watakwama, lakini wakipingana ndio wanakwenda.
Wafike kabisa kabisa. Naam, naam, naam.
Wako vizuri kwa kiasi fulani.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Mambo mazuri Sheikh wangu, Mwenyezi Mungu kwa kweli akulipeni kheri.
Naam. Amina.
Matarajio yangu Mwenyezi Mungu anikutanishe na wao vijana wetu kwa mara ya tena, na kama sio duniani inshallah atupe matendo ya kukutana kwa huruma wake peponi inshallah taala.
Inshallah, inshallah kwa uwezo wake Allah. Naam, naam. Amina, amina.
Nilifurahi na mambo mengi sana South Africa.
Naam.
Nikuibie siri, kitu kingine kilinifurahisha katika historia.
Naam. Naam.
Hapa unaweza kukaa labda mpaka unazeeka miaka haujamuona mzungu kichaa mwenda wazimu. Nimemuona Johannesburg, mzungu yuko jalalani, mzungu amegeuka rangi ya kijani.
Wako wengi sana. Wako wengi kabisa, wako wengi.
Mimi nikasema hii ni rekodi nyingine kumuona mzungu kichaa ambaye yuko jalalani, mzungu.
Hiyo ni rekodi nyingine. Wako ni wengi kabisa, ni wengi mno.
Hapa ukiumwa ukaambiwa nenda ukamsabai mzungu kichaa, basi wewe umekufa, huwezi kupata dawa.
Na hapa walikuwa na siri pale Heleniki. Heleniki wanafika wanawatoa wanarudisha kwao.
Maskini
Na ndio ilikuwa sera ya wazungu hiyo.
maskini,
Ya waitiki pawe mzungu full blanc.
limji lizuri shekhe.
Full blanc waitiki.
Njia yetu kutoka Johannesburg mnatupeleka Soweto kule barabarani, misikiti kushoto na kulia. Limji lizuri.
Alhamdulillah tena she kwa zile nchi, kwa ile nchi alhamdulillah mtu anaweza kujenga msikiti mtu mmoja.
Hawa jamaa Wahindi wamefanya kazi kubwa sana.
Na wadhani baadhi ya misikiti mingi nikubeba kwa kuonesha hii misikiti mtu fulani anajenga na anajua na anaziwia kabisa.
Allahu akbar, Allah, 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 Allahu akbar.
Na mimi penye nitaishia au nikifa ndio Waislamu wataendeleza.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unakuta msikiti anausimamisha ye peke na maji, kila kitu anaweka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam.
Kuna aya tuliileta kwenye kongamano. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, alisoma Sheikh Ismail Gogos.
Naam. Naam.
Nilimwambia Sheikh nibukulie aya hiyo nisomee hiyo, nikaisharehesha kwenye muhadhara wangu.
Naam.
Sheikh Ismail Gogos, alladhina immakkannahum fil ardi aqamu sala wa atau zaka wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar.
Naam. Naam.
Ndio mambo muhimu ya kushikamana nayo. Wale ambao tunapomakinisha ardhini wamefika hapo, aqamu swala, cha kwanza swala, wa atau zaka, wakipata wanatoa zaka, wa amaru bil ma'rufi, wanaamrisha mema, nahau anil munkar, wanakataza mabaya.
Naam. Swala cha kwanza. Watoe zaka. Naam. Mema na mabaya.
Sawa Sheikh wangu, na hiyo ndio kazi mmeshikamana nayo.
Naam.
Sawa nyie Johannesburg mpaka Cape Town kule, wakina Sheikh Ulimwengu juhudi zao tunazipata kule Durban, kuna wengine wapi, kuna wengine.
Naam. Wakina Sheikh Ulimwengu, naam. Naam. Naam.
Wallahi Mungu akulipeni kheri mkifanya hiyo kazi.
Amina.
Mwenyezi Mungu ndio anasema walillahi aqibatul umur, mambo yote mwachieni sasa Allah.
Allah.
Atayamaliza shekhe, faili zenu mwachieni Allah.
Naam.
Mtu hadhaliliki kama amechukua hayo ugenini, ndio mambo ya kuchukua.
Naam. Naam. Naam.
Lakini niusie kitu kimoja, mngejitahidi hicho kwa huku nyumbani, badala ya kuwaita mashekhe anakuja na anarudi nyumbani, lakini mbele huko inshallah akuwezesheni kumtafiti shekhe ambaye ana uwezo wa kuwatoa watu hapa na kuwafikisha pale, ana program, halafu akienda kwa kukaa South Africa, unanifuata?
Naam. Anapra. Naam.
Aha, inakuwa mfano madrasa, vitoto vyetu, wake zetu, wanani wako na shekhe kutoka nyumbani.
Naam. No nyumbani, naam.
Unajua nakusudia kitu gani?
Naam.
Katika hii elimu mna mambo mengi sana.
Naam.
Kuna mambo unaweza wewe usiyaoni, lakini inabidi mtu awe na nani koleo ya kuyachomoa. Hii ni virisi anatoa, hii ni virisi anatoa.
Naam. Kabisa. Anatoa.
Tunaweza tukatosheka sababu watoto wetu wanasoma madrasa ya Wahindi na nini, mna mambo mengi wanachukua mle, pamoja na kuwa ni Qur'ani ile ile, lakini tukiwa na nani ambaye ni itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kutoka nyumbani kabisa, inawalea wale sasa watu wetu vizuri sana, wanatembea.
Naam. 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 Na ndio maana hata katika hiyo taasisi nikwambia sema Johannesburg, tuko na mpango pale pale Johannesburg wa kuweka markazi yetu iwe senta yetu, iwe makumbanio yetu, ikibidi hata mahakama, kama mke na mme wamesumbuana, kuna itilafu kidogo, wanakuja wanasikia mashekhe.
Mashallah, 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 mashallah. Ndio lile nilifahamisha, aqamu swala, wanasimamisha swala, ndio hilo na ndio naona siri wamechukua wa ndugu zetu wengine wa Somali, Wahindi, wakifika sehemu aqamu swala, unaona Mwenyezi Mungu anawabeba, ndio ile walillahi aqibatul umur.
Naam, swala, naam, naam kabisa, naam,
Si tukifika sehemu nawekeza, nijenge, nipate nyumba nyumbani, alafu tunajikuta hatukufika hata kwenye malengo, tumekwamia njiani kwa sababu tulipoteza lengo.
naam, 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 naam. Mimi niseme tu kama katika hiyo miji yote umetaja, Cape Town, Durban na Johannesburg, alhamdulillah, kwa Cape Town mashehe wengi wakitoka huku, wengi wao wako base in Cape Town, na ndio maana unaona Cape Town alhamdulillah wamejaliwa, wana mashehe mengi, wana uwezo wa kufanya mihadhara, wanapishana mashehe kwa mashehe, lakini kwa Johannesburg ni washehe wadogo sana. Lakini alhamdulillah tuko na Sheikh Ibrahim Bahami pale anapambana, alhamdulillah.
Nilikuwa naye Sheikh wangu, nikushukuruni inshallah, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri.
Na sisi tunashukuru sana, amina.
Ndio, na tutahusia labda mshikamano, tatizo la Durban liwe la Cape Town, tatizo la Johannesburg liwe la Pretoria, hivyo watu wakishikamana wanafika.
Naam, hiyo tunalifanyia kazi kabisa, hatuna wasiwasi.
Ndio. Lakini kabisa kabla hatujaachana tutoe zawadi.
Sheikh Jamal, naam,
Kuna zawadi hapa ni ya bukhuri shekhe.
naam,
Ukinani ni bukhur, kuna kiubani hapa.
naam, naam,
Inshallah ni manukato mazuri.
sawa sawa kabisa.
Hatujasema tumeweza kulipa kile mliotufanyia kule, lakini Jamal Islam TV inshallah tunaku nani hiyo ndio.
Sasa naam, naam, tunatoa shukrani sana kwa Jamal TV kutupokea na kutupa hii bimana, hata na mimi nikiwezeshwa kufika inshallah kwa makadara yake ala nitaweza kuifikisha na nitaifikisha kwenye ile kamati ya kuandaa Mambo ya kongamano.
Ndio.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV,